Yesterday, Riggy G toured Emurua Dikirr, as you can see in these images. Now, in this video, I want us to look into what went down during the tour, and so with no further ado, let's get after it. Number one, let me start off by congratulating our Kalenjin leaders and Kalenjins at large. I say this because they behaved very, very maturely. No stone was thrown, no car was burnt, no person slashed any other person with a panga like we saw in Wanga's Yemen territory. It was peaceful. In fact, just listening to what the governor of Kericho, one Eric Mutai, had to say ahead of Gachagua's visit.
Gachagua, the former deputy president, has indicated that he's going to visit Emurua Dikirr. I would wish to tell all the people that let us shun violence. Everybody has a right to visit anywhere they want to visit in this nation. In the same way that we also expect our candidate, William Ruto, the president, in 2027, to visit every part of Kenya. I wish to tell our Kalenjin community that let us shun violence, let us avoid coolism. It is not what describes our character. If that mzee is coming, my advice to the people of Emurua Dikirr is that to not turn up for the rally. Let him stay in his vehicles, address his vehicles, then he goes back to where he was coming from. Because we don't want violence in this nation. We want to want violence at any time.
That's a very, very mature leader. Kudos to Governor Eric Mutai. Now, still on the Kalenjins, the display of maturity was across the board, to the point that even Engineer Sudi had this to say.
Watu wa Emurua Dikirr, nataka niwaambie tafadhali, karibisheni huyo wa Munyoro Express, karibisheni Mr. One Term MP, karibisheni Mr. Quarter Term Deputy President. Hatutaki fujo yoyote, hatutaki kelele yoyote. Wacha akuja wafanyie sinema hapo, aongee maneno ya Kasongo, sijui atasema nini, although mnajua ana sera, lakini kitu nawaomba, hakuna mtu yote ako na ruhusa ya kutumia sheria mkononi mwake. Huyo mtu akuje, mkaribishe hapo, akuja aseme uongo yake hapo, atembee. Mwingine akuje siku nyingine, mkaribishe. Hiyo ndio Kenya tunataka. Watu wa Emurua Dikirr, mwenye unasimama naye kwa hiyo mkutano, mwenye unatembea naye ni dada yako na ni ndugu yako. Tafadhali sana karibisheni huyo mtu, Mr. Quarter Term, Mr. Dorcas, amalize aende.
Imagine that. Even Oscar Sudi is that mature. Lakini ukienda Kisumu, Homa Bay, na sana sana Kisumu to be specific, ni goons kali na utoto mingi imejaa. It's no wonder that we are now seeing people from that region daydreaming about bleaching and changing their community completely. Just listen to this shocking statement that Godha Wamgothe put out moments after Sifuna's convoy was attacked in Homa Bay.
Bwana nyinyi Wajaluo, nyinyi, mimi sijui nilizaliwango wapi. Mungu nisaidie tu kama naweza bleach nikae kama Kamau nikae huko. God, sijui ni wapi nilizaliwa. Na Wajaluo unaona venye mnajipiga kifua. Nyinyi haki ya nani mtapewa nchi yenu? Mtapewa nchi yenu, mkae kwa nchi yenu yenye nyinyi wenyewe mna run hiyo kiburi mkae nayo huko. Hizo hakuna kitu yoyote Jaluo ako nayo isipokuwa hizi zenye jatairiwa na kichwa yenye maji hiyo tu. Akili yenye msaidii hiyo peke yake. That's the only thing they have in their mind, nothing else. Hawana akili. Mimi nimekasirika, kabila yangu nimekasirika na nyinyi, na hakuna siku nitawasupport mpaka siku mtakuwa mnajua mgeni akikuja, wacha afanye ujinga yake, akimaliza afanye nini, aende. Kwani ni wangapi wamewakaribisha? Sifuna ametoka Western, alikuwa Kisii, alikuwa Thika, alikuwa Githurai, alikuwa Ukambani. Ni wapi Sifuna hajaenda? Na nani amemrushia mawe? Nani amemuua? Huh?
And even we as Luhyas, we are starting to question our relationship with Nyanza. Because Raila enjoyed the full support of Western Kenya. Not even once was he stoned, tear-gassed, disrespected or insulted in Western Kenya. Mama Ida, who is our daughter, we gave her to Raila Odinga out of goodwill. But when Senator Osotsi goes to drink tea in Kisumu, goons attack him, beat him up and throw him out of the building. When our leader Edwin Sifuna comes to you to ask for your votes, the same way your Raila used to ask for our votes, munampiga, munakatakata watu na panga, munachoma magari, munafukuza watu, and then you want to To say we are mashemeji. Style up, or one day you will wake up and in the entire Western Kenya region, you will be on your own. Hiyo intolerance, it is the worst I have ever seen. How can you go to nyumba ya jirani unakaribishwa na kikombe ya chai? Jirani akikuja kwako unamkaribisha na mawe. Ama hiyo ndo affordable housing, munajenga culture ya ugoons na hiyo mawe. Someone needs to research what is going on there. Sijui shida ni Raymond Omollo, sijui ni Gladys Wanga, sijui it is, I don't know what the problem is, but there is a big problem there. And I have personally done some serious soul searching as to why your region ndo inatoa the highest number of goons in this country, and I failed to find an answer. The best explainer that I could find is this.
So unajua huko Luo Nyanza, ile shida kubwa yenye iko ni kwamba Wajaluo, they don't value business. In fact, in every family, mimi kwetu, acha niseme na kwetu, mimi kwetu ni Homa Bay. Sijawahi ona mtu, hakuna mtu hata mmoja naweza sema na admire kibiashara, mwenye najua tu amefaulu kibiashara. Hakuna hata moja. Hakuna hata moja. And in most families in my village, unapata biashara wanafanya, mama anafanya biashara maybe ama baba. Hata mara mingi biashara mingi ni za wamama na zinakuanga biashara tudogo tudogo tu survival. Unaona omena na ni omena yenye inauzwa siku ya soko. Most towns, most markets huko kuna kuanga na market day. So unapata kama kwetu market day ni Thursday. So hiyo Thursday ndio mama anaenda anauza, anangoja next Thursday. Hiyo biashara utasonga nayo aje? So that's why Wajaluo hawaelewi umuhimu wa biashara, kwa sababu hawakuzaliwa kwa familia ziko na biashara. Na hiyo inafanya hata wakiharibu mabiashara hawaoni, hawaelewi, na it doesn't bother them because they don't value it. And that's why tribalism in Luo Nyanza wameimaintain, kwa sababu hawaelewi umuhimu wa hawa watu wengine kukuja Luo Nyanza. Hawajui kama hawa wakinunua watapata pesa, hawaelewi. Tulizaliwa kwa familia zenyewe hakuna biashara inaendelea, hakuna familia Luoland imenawiri kibiashara. Most of them wale wamefaulu, labda utapata kijana ni polisi, sijui mwingine ni mwalimu, au ndio familia ziko afadhali. Hata ukienda Luoland wakati wa siasa utapata wenye wamesifiwa ukubwa ukubwa karibu na wanasiasa ni teachers, wengine ni doctors, vitu kama hizo, and they are very few. Jua, hizi ni chances zinapatanga like 5% of the community. Majority Wajaluo wajui kama biashara huweka watu for the rest of their lives, while masomo, kuajiriwa huwa inakuweka for only 30 years. Unaona?
For me, I'll just stick to what I said earlier and what I've been saying all along. Let us all assume that watu wa Luo Nyanza, they are mature. Ni watu wako na akili zao, wanajua watapigia Ruto two term, ama watapigia Sifuna, ama Kalonzo, ama Matiang'i. They know how they will vote. Leave it to them. Stop campaigning in that region. Usitoke kwako na TX 70, unaenda kufanya campaign in Nyanza. Utarudi na gari 30, 40 imechomwa. Kwa hiyo 30, 15 are impaired, haziwezi tembea vizuri. Kama ulienda na security 20, 3 might come back dead, 4 might be mortally wounded. Don't campaign there. And if you do the math, Gachagua amekuwa huko mara ya mwisho lini? He doesn't go. Kalonzo amekuwa huko mara ya mwisho lini? He doesn't go. Matiang'i ako tu hapo Kisii, next to that region. He does not go there. Why then is Edwin Sifuna going to that region? Give it a break. Just give it a break already. There's no need. But anywho, that's just my take on the matter, guys. Do drop me your comments in the comment section below and I'll do best to read them and to give you a response. So with that, here's today's ad of the day. Interior design is one of those things you can't afford to get wrong. So if you're looking for experts to do your gypsum, wainscoting, paintwork, tiles, washrooms, and kitchen, reach out to Dhaka Living on 0706 026 218. That's 0706 026 218. And if you're here for the first time, please go on and hit the subscribe button. And if you're watching for a different platform, just head on over to YouTube, search for David Wafula. Hit the subscribe button. You're going to be getting a ton of content of this nature. If politics is something you're passionate about, this is definitely the one channel that you really, really need to subscribe to. All right, guys, adios.
You for choosing David Wafula as your primary news platform. We put countless hours in research, recording, and editing. By showing up each and every day to watch our videos, you encourage us to generate more videos for the viewers. We are on a mission to inform, educate, and build a better tomorrow. To our thousands of followers in a world full of presidents, kings, and queens, you are the real gem. Adios.